Sasa jambo la dini halipelekwi namna hiyo. Ukiisoma Qur'ani hiyo hiyo utakuona inakuelekeza mahali. Hebu ukisoma baadhi ya aya utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waman yushaqiqir rasula. Hii ni aya ya 115 ya suratu An-Nisa. Aya ya 115 katika suratu An-Nisa. Suratu An-Nisa ni sura ya 4. Au suratu An-Nisa sura ya 4. Ya kwanza Al-Fatiha, ya pili ni Al-Baqara, ya tatu ni Ala Imran, na ya nne ni suratu An-Nisa. Katika aya ya 115 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waman yushaqiqir rasula, yoyote atakaye mukhalifu na yoyote atakaye muasi mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa anapingana naye, ndio maana ya mushaqa. Waambiwa hivi, wewe fanya hivi, fanya hivi, mimi nafanya vile, kwani hivi kuna ubaya? Yule ndio mushaqa. Kuna watu kwamba bwana mtume kasema tufanye hivi, kwani hivi kuna ubaya? Hivi hivi itakuwaje? Pia kasema hivi, kwani hivi vipi? Yaani yeye lazima atie dosari pale, alete rai yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tufanye hivi, kwani hivi je? Mbona wewe ufanye vile? Kuna watu wa aina hiyo, ile ndio mushaka. Sasa kuna watu wafanya mushaka katika mambo madogo, wengine makubwa, wengine makubwa zaidi. Sasa yoyote ameingia, dogo la katikati na kubwa lake, yoyote atakaye mukhalifu na kumuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati gani? Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu. Mtu mwingine anaweza kukhalifu kwa sababu bado hajafikiwa na haki, sio? Hajajua kwamba haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam au ni mambo ya Waarabu tu, hajajua. Sasa yeye kishajua, kaambiwa kwamba haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya kumbainikia yeye uongofu, yani ilmu yenye manufaa, huyo mtu sasa likaingia neno jingine pale, halikuingizwa bahati mbaya kwamba limechomeka na hili nalo tuliingize hapa. Ndivyo ilivyo, ndio usawa. Akasema wayattabi ghaira sabili almu'minin, na huyu mtu huyu akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Amekhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaikhalifu ile njia waliopita waumini. Wakati Qur'ani ikishuka, waumini ni kina Abu Bakar, wakina Umar, kina Uthman, kina Ali, kina Talha, kina Zubair, kina Saad, kina Sa'id, kina Amir bin Jarrah, kina Abdurrahman bin Auf. Ilikuwa ndio hao ndio waumini wa kitajwa, kina Bilal bin Rabah, kina Ammar bin Yasir na wengineo katika saadat min almuhajirin wal ansar. Kwa hiyo yoyote atakaye mukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa haki imembainikia, hoja zimembainikia, alafu akaamua kufuata njia isiyokuwa ya waumini, atafanywa nini huyu? Ni walihi ma tawalla, sisi tutamtawalishia lile alilolichagua, tutampa lile anataka. Fasanuyasiruhu lilusra, nuwallihi ma tawalla. Haya, ushapata unalotaka, umetaka kuwa wewe kadiani, ushakuwa. Wanuslihi jahannam, na tutamuingiza katika jahannam. Wasaat masira, marejeo mabaya kabisa ni jahannam. Tutaka marejeo mabaya kabisa ni jahannam. Kwa hiyo hapa, kwa nini tumeisoma aya hii? Tumeisoma aya hii kwa sababu inatuelekeza ya kwamba sisi tunatakiwa tufuate njia ya waumini. Baada ya kujua kwamba haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, wale waumini walio pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam walimuelewaje katika hili? Je, wao walilifanyia kazi hili jambo hili kivipi? Ndio hivi tunavyofahamu sisi au kuna utofauti? Kwa hiyo katika hili kuna umuhimu mkubwa sana wa kuangalia wale waliotutangulia wamemuelewaje. Mtu anaweza kujiuliza, sasa tutajuaje hilo? Hilo ni rahisi, lakini rahisi itakapokuwa umeamua kujishughulisha na jambo la elimu.
Qur'ani imekuja imeeleza ayati. Wanawachuoni waliokuja baada ya masahaba wamezinukuu kauli zote za masahaba zinazohusiana na maelezo ya aya, kwamba hapa jamani, aya hii maana yake ni hivi, amesema Ibn Abbas, amesema fulani. Kwa hiyo ile Qur'ani yenyewe yatafsiriwa na masahaba na wanafunzi wa masahaba. Kwa hiyo pia katika Qur'an tunataka tafsiri ya as-salaf, kwa sababu masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in hawa ni katika salaf. Kwa hiyo tafsiri ya Qur'ani pia iegemee katika mtazamo wa vile walivyoelewa wale masahaba kumwelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao walikuwa hawazikiuki aya 10 ila Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafundisha maana yake, wanazihifadhi na kupewa maana yake hivyo hivyo. Na huu ndio ulikuwa utaratibu wa as-salaf, na kwa sababu hii dini ikahifadhika, na hayo yao yote yameelezwa kwenye vitabu, yamewekwa kwa riwaya zake na mapokezi yake. Sisi tumeamua tu kwamba hatutaki kuvijua hivyo vitabu wala hatutaki kujua yaliyo kwenye vitabu, tukayatupilia mbali. Hivyo hivyo katika milango ya imani na itikadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwalimu wa kusomesha itikadi na imani, kama vile alivyokuwa mwalimu wa kusomesha swala na zaka, tahara na milango mingine. Kama alivyopokewa katika tahara na swala na zaka, vile vile maswahaba walimpokea katika mambo ya imani. Na ndio maana Qur'ani ikawa inawaambia wasiokuwa Waislamu, bali na Waislamu watakaokuja baadaye, anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ni maneno yako ndani ya Qur'ani haya, aya 137 ya suratu Al-Baqara. Ikiwa kama wao wataamini mfano wa mlivyoamini nyinyi kina Abubakar, nyinyi kina Umar, nyinyi kina Uthman, nyinyi kina Ali, nyinyi kina Al-Hasan, nyinyi kina Al-Husayn, nyinyi kina Talha, nyinyi kina Az-Zubair na wengine na wengine katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wao wataamini kama mlivyoamini nyinyi, imani zao zikiwa kama imani zenu, zikaafikiana vile wanavyoamini. Aina Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza jari, aina Allah, iko wapi Allah? Jari alisemaje? Fi samaa, fi samaa. Sasa imani yetu sisi ikiafikiana kama vile hapo, hao watakuwa wameongoka. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama wao watakengeuka wakaacha njia hiyo wakaingia katika shiqaq. Shiqaq ni ile mukhalafa kama tulivyoeleza, waman yushaqiqir rasula, sawa, yoyote atakaye mukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku nako, na yoyote atakayekengeuka akaamua kushika njia nyingine isiyokuwa hiyo, imani yake ikawa tofauti. Inapoeleza masaili ya kiimani, wao wanazungumza tofauti na wanavyoeleza masahaba na wanavyoeleza tabi'in, wanavyoeleza atba'u tabi'in. Katika masala ya ulatul umur, wakiulizwa wao wanazungumza tofauti na wanavyozungumza walivyosema masahaba, walivyosema tabi'in. Kisema ulatul umur, watawala wema au waovu. Akiulizwa yeye atatoa jawabu tofauti na jawabu waliotoa masahaba au tabi'in. Fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Sibghat Allah, lazimianeni na umbile la Allah na dini ya Allah. Waman ahsanu min Allah sibgha, fali sibghat Allah, lazimianeni kwa ighra, lazimianeni na dini ya Allah. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu kwamba suala la sisi kufuata njia ya hao tuliowataja wanaitwa as-salaf si jambo la khiari. Salafia ni kujinasibu na salaf, kwa maana waliotangulia.
Na masalaf ni masahaba, tabi'in na atba'u tabi'in, hususan wale watu walio katika zile karne tatu bora, masahaba, wanafunzi wao, yani vizazi vitatu vile. Ikisemwa karne katika zama hizo na katika lugha ya Kiarabu, miongoni mwa maana zake ikisemwa karne, nyinyi kwa Kiswahili mwaweza kusema karne moja ni miaka 100, sawa? Hiyo ni karne. Lakini neno karne hasa likitumika linakusudiwa maana ya kizazi, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kila kizazi ni karne. Kwa hiyo kuna kizazi cha masahaba ambacho ni kizazi kilichomdiriki Mtume swalla sallam, kikakutana na Mtume swalla sallam. Hiki ni kizazi kinaitwa karne. Kuna kizazi hicho hakikumuona Mtume swalla sallam, lakini kimewaona waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kizazi cha pili ni karnu thani, wanaitwa tabi'un. Alafu kuna kizazi cha tatu ni kizazi kilichowadiriki waliowaona masahaba. Kizazi cha watu ambao wamewaona waliowaona masahaba au waliokutana na masahaba, masahaba ambao ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndani ya vizazi hivi vitatu palikuwa na salama, hapana afya. Haina maana kwamba hakukuwa na migogoro, hakukuwa na watu waliokhalifu, lakini al-ibratu bil aghlabiyya, siku zote mazingatio yanazingatiwa kwa ile hali halisi, wingi ule ulivyo. Anaweza kupatikana mmoja mkorofi, lakini hali halisi hasa ikoje? Watu wa nchi hiyo wakoje? Watu wa mahali hapo wakoje? Ndio tunachokizungumzia sisi. Sasa twatakiwa sisi baada ya kujua ni nini au asalafia, tunajua ni kina nani hao salaf, tunasema ni hivi vizazi vitatu hivi vyema, as-salafu salih. Hawa ndio watatupa maana halisi ya Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa jambo halikujengwa katika hawa, katika matamanio ya nafsi, limejengwa katika misingi ya elimu na utafiti na ufuatiliaji. Lazima tufuatilie, tujue mwenendo na njia ya wema waliotutangulia ilikuwaje katika milango ya dini. Maana tumetishiwa na Qur'an na imetuambia ukweli, waman asdaq min Allahi qila. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibgha. Sasa twaambiwa maneno haya kwenye Qur'ani, lazima imani zetu, na imani ni kauli, itikadi kwa moyo, na kauli kwa ulimi na vitendo. Imani tunatakiwa sisi tuwe katika utaratibu huo katika jambo la dini yetu. Tuwatazame wale waliotutangulia. Tunapolingania da'wa zetu sisi, tuangalie wale waliotangulia, mapito yao katika jambo la da'wa yakoje, njia waliopita ni ipi? Yani kwa mfano, je, Waislamu wanapokuwa katika nchi wanaishi au mahali wanaishi, wako wametawaliwa na mtawala ambaye si Muislamu, watakiwa waishi vipi? Wanapotawaliwa na mtawala Muislamu dhalim, waishi vipi? Wanapotawaliwa na mtawala Muislamu muadilifu, waishi vipi? Wanapokuwa katika hali ya udhaifu mahali popote katika ulimwengu huu waishi vipi? Wanapokuwa katika hali ya nguvu katika ulimwengu waishi vipi? Hili ni jambo muhimu sana, na yote yamefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yote masahaba wameyafanyia kazi, na tabi'ina na atba'u tabi'in. Yote hayo yamejaa ndani ya vitabu vya elimu, vitabu vya itikadi, tafsiri za Qur'ani na shuruhati za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqwali zimehifadhiwa huko. Lakini vijana wengi wa Kiislamu ni wavivu wa kujifundisha jambo la dini, kwa sababu jambo la dini halina maslaha ya kidunia. Utasoma mimi ndugu ustadhi, afu nitapata nini?
Maana mtu akwambia sasa wajua kwa ajili ya kupata kazi wacha nisome, atasoma akimaliza sasa tutajua labda huyo atatafaraka kwa ajili ya kusoma dini, kwamba sasa itabidi kwanza nipate kazi, si wajua nataka kuoa. Haya, kupata kazi, kashapata mwelekeo kama ni biashara, kwamba sasa mimi nataka kuoa, huyo sasa hivi na familia, sasa unajua tena wakati wa kutafuta riziki. Sasa hiyo dini utaisoma lini? Au kuna watu mmewakodisha hao watasoma dini kwa niaba yenu? Ni nani atakuja kuihami hii dini? Kama sisi Waislamu wenyewe tumeitelekeza dini yetu kwa sababu hailipi. Kweli hailipi ukiangalia kwa dhahiri ya maisha ya kilimwengu, kweli hailipi, lakini haihitaji kuangaliwa hii dini, haihitaji kupatikana vijana wenye akili na maarifa kuisoma hii dini kisawasawa, ili yale yaliyojazana kule katika mambo ya kheri aliyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba yaletwe katika waqi, katika hali halisi na maisha yetu kila siku. Hivi mnadhani katika miji ni walimu wangapi wanaweza kutosheleza kuwafundisha watu yale yaliyo kwenye vitabu? Ni nani atalifanya jambo hili? Sasa panapotokea upotoshaji utakuta athari yake inakuwa kubwa, kwa sababu ujinga ni mkubwa. Upotoshaji unapata nguvu na kuenea kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wahanga na wale ambao wanapelekewa ni wengi sana, hawana nguvu ya kuweza kujihami dhidi ya ule upotoshaji unaokuja, ima wa kiitikadi au mwingineo, kwa sababu vichwa vitupu vishavurugwa, haviko sawa, havina kinga madhubuti ya kuweza kujihami na upotoshaji huu. Watu hawajali, wanataka mkato tu hivi. Kwa hiyo njia ya as-salaf as-salih ndiyo njia ya haki, lakini sasa yatakiwa isomwe, tuijue, ila kila anayesimama kuzungumza tujua, je, huyu anazungumza kwa misingi ya as-salaf as-salih? Tayib, pengine anaweza kala tafsiri aya moja, aya mbili au milango fulani amewafiki, lakini milango hii hajawafiki, yuko kinyume kabisa na njia ya salaf. Mifano iko mingi, na ndio maana tukaweka mtiririko wa mihadhara hii. Baada hii ma hiya salafia wa man hum salaf, watakuja mashekhe wengine watakuja kuelezea nafasi ya maulamaa katika dini, kwa sababu kuna watu wameukhalifu msingi huu wa maulamaa. Dini inatueleza vipi kuhusu maulamaa na maulamaa ni kina nani? Kuna watu wamekhalifu katika hili. Leo kila anayezungumza ataitwa shekhe na kila anayezungumza ni alim. Tambua wanachuoni sasa watu wagombana bwana. Kiambiwa huyu mwanachuoni kasoma wapi? Elimu yake kiwango. Sasa mashekhe wanaanza kuhusudiana sasa. Hata huko mtaani utakuta siku hizi mambo ya hizi taaluma pia zimevamiwa. Mtu anaitwa profesa, profesa fulani, darasa moja hana. Sasa wataalamu wakikaa wakichambua lile jambo utasema maprofesa sasa matofautiana maprofesa. Hata yule pia mwamzingatia profesa, sio? Mnanielewa ninachokisema? Kuna watu wanapewa majina na lakabu kubwa kubwa wakiitwa maprofesa, dokta, dokta fulani, sawa? Sasa anapozungumza jambo kinyume na uhalisia na fani zilivyo na tafiti zinavyoeleza, watu wenye utafiti wao wakaleta utafiti, mtasema kwamba sasa wataalamu mnatofautiana sasa, ndio? Au hizo tabia zenu mnazileta kwenye dini tu. Si kila anayezungumza kwenye mitandao huko ni shekhe. Hili ni jambo baya kabisa ambalo Waislamu wanalileta katika safu ya Waislamu, jambo baya kabisa la kupigwa vita, kwa sababu ni kuudharau Uislamu. Anaweza akasimama mtu akazungumza vitu vya ajabu ajabu, lakini ukirejea rekodi yake na historia yake ya kusoma huipati. Pengine alipita madrasa tu kidogo, kasoma Qur'ani, ajua kadha wa kadha, lakini hawezi kuitwa shekhe kwamba huyu ni shekhe wa kutegemewa akazungumza kitu na kutoa fatwa. Si shekhe. Lakini Waislamu wenyewe washaamua, wamefanya uchaguzi wakapitisha kwamba na huyu ni katika magogo ya Kiislamu.
Hafai kupingwa. Ukimpinga tu hasad. Wallahi ni jambo baya kabisa, miongoni mwa mambo yenye kuua Uislamu, kwa sababu wanapewa vibali vya kuusemea Uislamu watu wasiostahili. Sasa kuna watu wameukhalifu mlango huu, kuna watu wamekhalifu katika mambo ya kuzungumza mambo kwa utawala na mengineyo, mambo ya migomo na maandamano na mambo mengine mengi tu. Kuna watu wamekhalifu. Maadamu wamekhalifu katika misingi hiyo, hawawezi kuitwa as-salaf, hawawezi kujinasibisha na salafia. Wamekhalifu jambo hilo kwa sababu wenyewe hawajaingia katika njia hiyo. Umeingiza mguu mmoja, mwingine uko nje humo. Kwa hiyo hujatolewa, umejitoa mwenyewe, hujawahi kuingia au umeingia nusu nusu. Uislamu hautaki hivyo. Au mlango wa kutoa rududi za haki, za kubainisha kwamba wewe wabainisha hili si la haki na huyu halinganii katika haki. Ni mlango madhubuti sana. Kuna watu wataka kuufunga kwa nguvu, lakini hawataweza. Wakitaka kuuweza mlango huu, moja katika njia za kufanya kwa wakati wa sasa, wazifunge media zote na mitandao yote ya kijamii waifunge yote, alafu wawaue wote wanaojinasibisha na dawa salafia, wote wawamalize, wafute audio zao zote ulimwenguni, ndio utaweza hilo. Pengine watafika nusu ya hilo. Toa mpango huu, kama wauweza huo basi waufanye, utafanikiwa. Lakini maadamu hii ni haki, hawataweza kuizuia. Kwa hiyo, ma hiya salafia wa man hum salaf? Salafia ni ule usalaf, yani kujinasibu na as-salaf, ndio maana yake, ndio neno salafia. As-salaf ni kina nani? Masahaba, tabi'in. Nikisema tabi'in muelewa, yani wale wanafunzi wa masahaba na wanafunzi waliosoma kwa wanafunzi wa masahaba, wale ndio as-salaf. Sisi tulioko huku mwisho mwisho huku twatakiwa tujinasibishe na wale, na sisi wala kujinasibisha kwa kusema tu mimi salafi, mimi salafiyun, la, iwe ni ukweli kiimani na itikadi, katika ibada, katika akhlaq, katika da'wa, katika namna ya ufikishaji, na mwanzo wapi utaanzia, jambo gani la msingi, mambo ya msingi ya kuanzia. Hiyo ndiyo njia unatakiwa upite. Na miongoni mwa dawa za msingi kabisa zenye kupambanua ni tauhid. Mtu anapokuwa analingania kwenye tauhid na watu wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika da'wa yake, kumsafisha, kumtakasa Allah katika ibada, ndiyo njia ya as-salaf. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuma Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwenda al-Yaman. Ni hadithi Ibn Abbas aliyepokea Ibn Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtuma Muadh kwenda al-Yaman, akamwambia innaka taqdumu ala qaumin min ahli al-kitab faltakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Amwambia innaka taqdumu ala ahli al-kitab falyakun awwala au faltakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Liwe jambo la kwanza, jambo la shahada ndio jambo la kwanza kabisa. Wewe unakwenda Yemen kwa watu wa kitabu, basi jambo la mwanzo kabisa ambalo wewe utakiwa uanze nalo wafahamishe shahadatu an la ilaha illa Allah. Katika riwaya la yuwahhidu Allah, wafundishe wale mpaka wampwekeshe Allah. Sasa wewe ukishafika pale kwa watu maskini hawana wajuano katika mambo ya tauhidi, waanza harakati zako, kwa sababu umeangalia kwenye channel ya Almanari huko au kwenye Al Jazeera, waanza siasa pale, tusikubali Waislamu hivi, waanza kuleta fujo, kuwajaza hawa Waislamu wenyewe. Ukiwauliza shurutu za la ilaha illa Allah hawazijui, utakuwa wawatendea haki kweli? Hawa Waislamu wenyewe wanaozungumzia habari hizo, shuruti zile sharti za la ilaha illa Allah hawazijui. Si wafundishe hizi kwanza?
Hawa Waislamu wenyewe yale mambo ya kuivunja la ilaha illa Allah na waqidhul Islam hawayajui, wawaingiza katika mambo ya siasa huko Palestina, si wapi, lazima tusikubali sisi. Msikubali vipi? Hawa Waislamu wenyewe pengine kaida nurania hawaijui, kusoma zile herufi hajui, na ni Muislamu, vaa makanzu mazuri na makoti, pengine siku ya Idi au enda na vilemba vikubwa vikubwa, hajui chochote hapa, hayumo. Wamtia kwenye mambo makubwa makubwa. Sasa ukiwaona watu wa da'wa hiyo, ujue wanakhalifu njia ya as-salaf, kwa sababu Qur'ani yatuambia walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Nyinyi Waislamu, nyinyi walinganizi, kuweni rabbaniyin, walezi wenye kuwalea watu kutoka kwenye elimu za chini kuwapeleka kwenye elimu za juu, kwa sababu ar-rabbani ni yule ambaye yurabbi an-nasa min sighari al-ilmi ila kibarihi. Wewe waanza mambo hayo makubwa makubwa ambayo hayawahusu wao, hatujalie wahusu, lakini haya hawayajui ya msingi. Sasa watu wenye dawa hizo wameacha njia ya salaf kabisa, na wengine wakikaa wao dawa zao ni visa na mambo ya nini ya targhibu na tarhibu na visas. Yani akija pale ataeleza leo tutazungumza kisa cha bwana cha mjusi kafiri, sio na nani, sio alifanya hivi, sawa. Taeleza pale, Waislamu watafurahi, mashaallah, sheikh yuko fasaha, yuko vizuri. Ndio nini? Kashajua dini yake. Kwa hiyo mtu ukiangalia muadham ya darasa zake, mihadhara yake ni njia hiyo. Hizi ni njia za kuwalaza Waislamu. Haina maana kwamba Qur'ani haikueleza visa, Mtume hakueleza visa, lakini ni jambo linakwenda kwa mpangilio na utaratibu. Wapi walianza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulinganizi? Yaani leo hapa tujalie mmekuja nyinyi kutoka mlikotoka, tuanze kuwasimulia visa vilikuwaje na nani alikuwa vile, alafu tuwasomeshe ili mvikute hivyo visa humo ndani. Lakini huu utaratibu mnaokwenda nao wa kwamba sasa na nyinyi mwatakiwa mfute ujinga, Ngumbaro sio hapo tunakwenda, kwa sababu tayari umri ushapita. Haya, mfute ujinga, mjue kusoma na mjue kuandika na muweze kukisoma kitabu cha Mola wenu. Huu ndio utaratibu sahihi. Haya masala kudanganya danganyana, sio ya harakati kwenda huku arudi huku na makabrasha yako, sio ndio mwenyekiti wa kufanyaje yule ana harakati kwenda huku, bwana Uislamu ni mipango sasa tumiliki ardhi na hili, alafu kishamiliki ardhi kuswali hujui wewe. Tutafuta mwalimu, si ndio wewe mwalimu? Utafute mwalimu wapi? Kwa hiyo zile ni harakati za ovyo, mimi naziita harakati za ovyo, haziwezi kuusaidia Uislamu, hauwezi kusaidia vizazi vya Kiislamu. Tunaififisha ile nguvu yao, tunapoteza bure ile nguvu walionayo. Hawa vijana na watoto watakiwa wafunzwe dini, waijue dini, kila mmoja awe daia ila Allah. Ndio wakati tuliokuwa nao sasa hivi, tupange safu ya watu ambao watailingania dawa kutoka kwenye mashina yao, kwenye nyumba zao huko na kuendelea, wawe wana uwezo wa kufikisha risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni mimi, wewe na yule na yule, ndio tuamue sasa. Na hii ndiyo njia ya as-salaf. Sasa dawa nyingi zimewalemaza watu, watu wamejikuta wamekaa miaka mingi, lakini misingi ya dini hawajui. Na ndio maana leo naweza kusema kwamba misikiti mingi utakayokwenda hapa nchini Tanzania au katika huu ukanda wa Afrika ya Mashariki, wewe nenda katika ile misikiti ambayo kuna wazee wamekaa miaka mingi wanaswali. Sizungumzi hivi kwa kuwatweza na kutaka kuwadhalilisha, nataka mtafute uhalisia. Utapata kwamba watu wengi wanaoswali hawajui swala zao. Sasa ujiulize, ni kitu gani kinachopelekea wasijue swala zao? Kile wanachokisoma kwenye swala wakawa hawakijui, vitu vyenye kuharibu swala zao hawavijui, tahara zao hawazijui, na hali ya kuwa walimu na maimamu wapo. Ni kitu gani?
Ni kwa sababu wameamua kuacha njia ya as-salaf. Wameamua kwa makusudi. Kwa hiyo watu wakitoka hapo msikitini utaswali, wajua wewe utaigiza swali si vitendo mara nyingi, na maneno si siri, hatujui wenyewe wasemaje huko. Lakini siku aingie mwalimu kwamba tuswali kwa sauti leo, tumsikilize mmoja baada ya mwingine, itakuwa ni izara hiyo, ni fedheha. Kuna watu watakimbia msikitini, hawatarudi tena mpaka kufa kwao. Imekuja watu waadhiri sisi hapa, kwani waathiriwa? Tunataka kujua tu wasoma nini. Kwangu ni kuadhiriwa. Tutajua tu, tunataka tujue kwamba wewe wapenda kusoma sura gani wewe, hebu isome. Lakini ni nini? Kwa sababu tunaacha ile njia sawa sawa. Sasa hali hii afadhali ingelikuwa ni mmoja pengine ana uzito fulani lakini ndio utaratibu. Ndio jambo ndio utaratibu kwa kiasi kikubwa. Ukienda mijini na vijijini, na shati hii ya taalimu haiko. Watu wanachukulia jambo la dini kimaskhara maskhara. Dawa salafia haitaki jambo hilo kabisa, na mlinganizi anayekwenda kwenye utaratibu huo, huyo hayuko katika njia ya sawa, hayuko katika njia ya sawa. Anaona kwamba mambo mengine yana umuhimu zaidi na yana kipaumbele zaidi kuliko hili, basi huyo hayuko katika njia ya sawa. Sasa sikwambii waulize mambo ya imani, mambo ya shuruti za la ilaha illa Allah, nawaqidh za Uislamu, sifa za Allah, majina yake, si kadha wa kadha. Hayo ndio utakuwa umewamaliza kabisa. Utambue sasa wewe umekuja kutukufurisha sisi. Ina maana sisi sio Waislamu siku zote hizo, umekuja kututoa katika Uislamu. La. Mwisho mimi namaliza maneno yangu kwa kuambia kwamba tuna wajibu wa kuijua hii da'wa, kwa sababu maneno yangu mimi ilikuwa ni haya mawili: ni nini usalaf na ni kina nani hao masalafi. Usalafi ni salafia ni kujinasibisha na masalafi. Masalafi ni kina nani? Ni hawa watu wa hizi karne tatu, kujinasibisha katika mambo ya ibada, mambo ya imani na itikadi, katika ibada, katika akhlaq na katika da'wa, na njia zote zile ambazo zinakuwa zinazingatiwa kwamba ni sehemu katika dini, kujinasibisha na wao. Kwa mfano, nakupeni mfano mmoja. Leo sisi tunaingia na khilafu mathalan, kuna watu wanasema kwamba jamani, hizi ihtifalati za maulidi hazifai, ni bid'a. Kwanza wale wanaojitetea wanakuja na kampeni na sura ya kusema hamumpendi mtume. Hiyo ndio lugha ya kwanza. Wale wasiompenda mtume, wale wasiompenda sallu ala nabii, yani anatumia awatif kwanza kuonyesha kwamba wale hawataki hata mtume swalla salam aswaliwe wale, ndio maana wanapinga hili, hawataki kusimama katika uhalisia, yani hali halisi. Sasa ukiwaambia kwani mna hoja ya haya mnayofanya, watakutajia aya chungu nzima. Moja katika hiyo ni aya katika surati Yunus, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, waambie kwa sababu ya fadhila za Allah na kwa sababu ya rehma zake basi wafurahike. Tufurahike. Kwa hiyo kumfurahikia Mtume swalla sallam ni wajibu, sio si amri, wajibu, lazima mumfurahikie Mtume swalla sallam, kama vile alivyosema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, mswalieni juu yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama tulivyoambiwa ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ni amri hizi. Sasa tumfurahikie Mtume swalla sallam vipi? Je, hivi tunavyofanya sisi ndivyo walivyofurahika maswahaba? Hili ni swali muhimu sana, sije kuona kama ni jambo la kimzaha mzaha hivi. Ndivyo maswahaba walivyoielewa aya hii na ndivyo walivyofurahika. Kwa furahika, watu wafurahikaje? Haya, tumeamrishwa ni amri, mimi nataka kuitekeleza amri hii. Wenzetu wale waliotangulia kule nyuma, wao walifanyaje? Tulipoambiwa waaqimu swala, tukatazama wenzetu wameswali vipi, Mtume swalla salam akaelekezaje?
Tukawa twaswali alipotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile walipopokea masahaba kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliadhini hivi, na adhana ina fadhila hizi. Waliofanya hivyo ni masahaba. Hebu angalia, kuna hadithi moja ameitaja al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, ni hadithi an Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'a. عن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة أن أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى أن أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال له: إني أراك تحب الغنم والبادية، فإذا كنت في غنمك أو باديتك فأذنت للصلاة فارفع صوتك بالنداء، فإنه لا يسمع مدى صوت مؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. قال أبو سعيد الخدري رضي الله عنه: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mafunzo huu ni mfano wa hadithi. Hadithi imepokewa kwa Abu Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'a. Anasema kwamba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu alimwambia siku moja, anamwambia Abdullah ibn Abdurrahman ibn Sa'sa'a, mimi nakuona wewe wapenda sana mambo ya shamba na mambo ya wanyama, wewe shamba, wanyama, mara mbuzi, kondoo hivi, nakuona sana mara uko shamba, wapenda mambo haya. Ukiwa huko shamba kwako na kwenye wanyama wako huko ukaadhini kwa ajili ya swala, basi wewe nyanyua sauti yako, hata kwa maporini, Allah, piga kelele, sauti yako nyanyua kabisa. Kwa nini? Amwambia kwa sababu mambo yalivyo, hata isikia ule upeo wa sauti ya muadhin, jini wala wanadamu wala chochote, miti nini, hakuna kitu chochote kitafikiwa na sauti ile ila kitamtolea ushahidi siku ya Kiyama. Abu Sa'id al-Khudri anamwambia Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'a, kisha amwambie hivi, hayo mimi nimeyasikia kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sahaba anatupa habari aliyoipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi tusingeijua kama lau yeye asingeipokea, na kama yeye asingemwambia Abdullah bin Abi Abdurrahman bin Abi Sa'sa'a, na kama Abdullah bin Abdullah bin Abi Sa'sa'a asingewafundisha wanafunzi wake, isingepokelewa sunna hii, isingejulikana. Sasa sisi tunataka kujua jambo hili la kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo kubwa sana. Je, aya hii wao walifanyia kazi vipi? Ni jambo muhimu sana. Ndio maana ya fahamu ya salaf. Si kwamba sisi tumefunga akili zetu, hatufai tena kutumia akili zetu na ufahamu wetu, la, hatukufungwa hivyo. Lakini kwanza aya hii imeteremka Maka au imeteremka Madina, ameisomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimuelewaje? Wakaifanyia kazi vipi? Ala, kumbe tunatakiwa tufanye sasa, tutumie akili zetu sasa. Sasa sisi akili zetu tuzitumie katika kufahamu, si katika kuchakachua. Muelewe hapo, hakuna mambo kuchakachua hapo, ni kufahamu na kuzitoa faida zinazopatikana katika andiko lile, na ufahamu na akili za kuweza kuwaelewesha wengine waelewe. Sio akili hapa, mimi hapa naona sisi tusifanye hivi, sisi tufanye vile. Wataka kuleta rai tofauti na aliyofundisha Mtume swalla sallam. Nenda na rai yako mbele, haikubaliki. Lazima utumie hiyo akili yako na maarifa yako katika kufahamu maandiko. Kwa hiyo ufahamu wa masahaba ni jambo la budda min, halina budi. Haya ni machache katika mengi ambayo nadhani nyinyi mnajua, mnafuatilia, mnasikiliza, mnaangalia. Kuna vitu kama, kuna mambo mengi tumeyazungumza na hayatoshi kwa wakati wa sasa, lakini haya niliyoyaleta sasa hivi ninaona ndio yale muhimu sana ya nyinyi kuyajua. Mengine yatakuja kuendelea tena